Yes, hii ni breaking news, japo wengi tulitarajia jambo kama hili kwamba lingeweza kutokea hivi karibuni, lakini hatukuwa na uhakika zaidi ni jambo gani lingine ambalo linaweza likaja. Nadhani nimepiga story nyingi sana na nimekujulisha mambo mengi kuhusiana na Konde Gang, Konde Gang FC, ujio wao mpya sasa, wanakujaje, nini kinaenda kufanyika, lakini bado tulikuwa gizani, hatukujua haya mambo yanaenda kufanyika lini, wapi na itakuwaje. Lakini CEO wa recording label hiyo ya Konde Gang, Konde Gang FC ama Konde Music Worldwide, HARMONIZE amefunguka wazi kabisa juu ya ujio mpya wa Konde Gang. Huenda ile tuliyoizoea ikaja kwa utofauti mkubwa kabisa. Jembe ni Jembe alitutonya mwanzo kwamba tarehe 10 itakuwa ni moja kati ya anniversary muhimu sana kwa upande wao. Wanatimiza miaka 4 tangu Konde Gang imezalishwa, na hii ni tarehe 10 ya mwezi wa 10 mwaka 2022, ambako ndiko miaka 4 inaenda kutimia tangu recording label ya Konde Gang imezalishwa. Lakini Jembe ni Jembe hakuishia hapo tu, alitujuza kwamba anashukuru watu wengi ambao wamejitokeza, watu wengi waliowasapoti, lakini kubwa zaidi ni wale ambao pia waliwachukia, kwa sababu chuki zao ziliwaongezea nguvu zaidi ya kupambana, ziliongezea nguvu zaidi ya kuboresha mambo mawili matatu na kuwa bora zaidi ya walivyokuwa jana. Lakini kubwa zaidi akatutangazia pia kwamba ataachana na baadhi ya watu waliokuwa Konde Gang, lakini kuna uwezekano wakaingia timu nyingine mpya. Sasa leo HARMONIZE ambaye ni CEO ametupa exclusive kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hapa nadhani kuna ule ujumbe unaosema usiopenda kuyasikia unayasikia bila kuwaza, bila muda wa kusubiri. Konde Gang inaenda kuwa mpya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, HARMONIZE ameandika kwamba New Konde Gang Headquarters, new members, tarehe 10 mwezi wa 10, Konde Gang was born. We are living by helping others, especially watoto wa mtaa. Thanks for making Konde Gang number 1 label. Kwa lugha adhimu kabisa ya Kiswahili, maana hapo alipiga kaunyakyusa fulani hivi amazing. Inasema hivi: makao makuu mapya ya Konde Gang, wanachama wapya wa Konde Gang, tarehe 10 ya mwezi wa 10 Konde Gang ilizaliwa. Tuko hapa na tunaishi katika kusaidiana sisi wenyewe, hasa watoto wa mtaa. Asante kwa kuifanya Konde Gang kuwa recording label ya kwanza Tanzania, Afrika Mashariki na kokote ambako unaweza ukajivunia Konde Gang. Haya si maneno yangu, ni maneno ya CEO wa recording label ya Konde Gang. Hapa namaanisha HARMONIZE mwenyewe. Ukipita kwa Jembe ni Jembe, story ni ile ile. Ukipita kwa Konde Gang FC, wale members, tukimaanisha kwa hawa ambao ni managers, kwa wale ambao pia ni fans, wamesambaza kweli huo ujumbe, huku watu wengine wakishangilia na kuwasema watu wengine ambao wameondoka. Naona jina la H Baba limeapia mara nyingi sana. Jina la Mwijaku pia limejitokeza mara nyingi mno. Wengine wanasema Mwijaku hatutaki kukuona, angalia usije ukasogea. Ni mambo makubwa kinoma noma yanayoendelea. Tunafahamu kwamba Tanzania ni game yetu imekuwa ni ya drama nyingi sana, imekuwa ni ya vitu vingi sana, lakini katika hili naona ile seriousness ambayo tulikuwa tunaikosa kwa muda mrefu, tulikuwa tunaitamani kwa muda mrefu, tunaenda kuiona tena kwa upya kabisa, kwa sababu asilimia kubwa naamini hata wewe shabiki wa muziki ulikuwa unatamani siku moja uione Konde Gang ikiwa katika mazingira ambayo kwa namna moja ama nyingine hukutarajia kuiona, lakini sasa inaenda kutengeneza ukurasa mpya kabisa, makao makuu mapya. Je, kwa nini tunaachana na makao makuu ya zamani? Pia ni maswali ambayo kila mmoja anajiuliza, itakuwa ni wapi? Ikumbuke miezi kadhaa nyuma tulimuona HARMONIZE akiwa katika mgorofa wake anaangalia ujenzi ukiwa unaendelea. Sasa huenda ndiko ambako anahamia, makao makuu yanahamia katika mjengo huo aliokuwa anaujenga, labda zilikuwa ni ofisi mahususi kabisa kwa ajili ya Konde Gang. Ili kujua yote hayo, usikae mbali na YouTube channel ya Hatua TV kama bado hujasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili tuweze kujulishana mambo kadha wa kadha. Lakini pia alionekana Hanstone kwamba ni miongoni mwa vijana ambao wanajadiliwa ama wanapigiwa chapuo sana kwamba anaweza kaungana na Konde Gang. Tunafahamu Hanstone Ametoka WCB, aliondoka kutoka WCB baada ya kukarishwa kwa muda kidogo, ambako yeye alihisi anacheleweshewa kufikia malengo yake, lakini baadaye kuna picha ambazo zilivuja na kuonekana yuko karibu sana na watu wa Konde Gang, na tunafahamu unaweza ukaingia kwenye recording label ukakaa kimya ukiendelea kurecord, kutengeneza ngoma ili unapotambulishwa usiwe mgeni tena na watu wasiendelee kusubiri ngoma zako. Tunafahamu Hanstone alikuwa na nyimbo nyingi sana tangu akiwa WCB na wanasema ni mwandishi mzuri, lakini pia kikubwa zaidi ambacho kilikuwa kinazungumzwa mitandaoni ni kwamba kuna baadhi ya nyimbo zake kadhaa ambazo zilitumiwa ama zilitumika na wasanii wa WCB, kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza yeye afu akiwa amepigwa bench. So kuna dalili, kuna maneno ya chini chini kwamba na yeye anaweza kawa ni miongoni mwa wasanii hao ambao wanaweza wakatambulishwa siku hiyo ya tarehe 10. Lakini tunafahamu producer Bonga aliondokaga kwa Harmonize kipindi fulani, hawakuwekaga wazi kwamba ni sababu ipi iliyomfanya aondoke. Je, kulikuwa na shida yoyote? Hakukuwahi kuzungumzwa neno lolote lile. Lakini pia naye tunaambiwa tayari yupo katika mikono ya Konde Gang, muda na wasaa wowote huenda na yeye akatambulishwa upya na kurudi tena nyumbani. Ni kitu kizuri ambacho nadhani saizi Konde Gang inaenda kuimarika zaidi, inaenda kutengeneza nguvu kubwa zaidi. Lakini vipi kwenye ule usemi wa wengine wataondoka, ni nani? Sasa hapo ndipo ambako kuna kizungumkuti sana sana sana. Tumeona hivi karibuni hatujamuona sana meneja Mjerumani karibu na hii timu ya Konde Gang. Je, ndo tafsiri ya yale maneno kwamba tayari ameamua kuchukua chake? Bado mimi na wewe tunaendelea kusubiri, lakini ukipita kwenye biography yake bado inaonyesha kwamba ni official manager wa Konde Gang na Harmonize, kwa bado inaonyesha yuko ndani ya familia. Vipi kuhusiana na Ibra? Wengine wanamsema Angela. Vipi kuhusu vijana wawili Kili na Chidi? Je, ni kweli kwamba wao wameshahitimu? Mimi na wewe tunaendelea kusubiri. Huku Jembe ni Jembe alikuja kutujulisha kwamba Konde Gang sio recording label ya muziki tu, bali ni academy kabisa, kwamba mbali na kwenda kuwa mwanachama, bali unaenda kujifunza pia muziki. Ni kitu kizuri, chema na chenye nguvu sana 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 sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia kila mmoja angependa kutamani kujivunia ama angependa kufurahia kuviona. Haijalishi itakuwa katika wakati gani, haijalishi itakuwa ni kwa muda gani, lakini hakika nakwambia na nakuhakikishia wazi kabisa kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo ni lazima kila mmoja atafanikiwa kuviona pale ambapo Mungu atatujalia uhai. Furaha kubwa ya wana Konde Gang ni kuona hayo makao makuu mapya yatakuwaje. Maana miongoni mwa kitu ambacho kimefanikiwa kufanywa siri ni hii headquarters, kwa sababu haijaleak picha yoyote mpaka saizi. Hakuna mtu yoyote ambaye ameweka wazi juu ya muonekano ama maeneo ambapo makao makuu mapya ya Konde Gang yanaenda kuzinduliwa, na tulishaahidiwa mkesha na kuhakikishia ndugu mpenzi mtazamaji wewe wa Hatua TV, endelea tu kuwa karibu na YouTube channel yako, na kusisitiza tena, kama kweli ulisubscribe, nenda kwenye alama ya kengele pale, kama ukubonyeza kaibonyeze nao, kwa sababu nitahakikisha kuanzia mkesha mpaka siku ya tukio husika unajulishwa kitakachokuwa kinaendelea pale Konde Gang. Nitakuletea list ya wasanii ambao watatambulishwa, kama ni mmoja, wawili, watatu, nitakujulisha. Je, yule atakayeondoka pia nitakujulisha. Jambo la msingi, usikae mbali na Hatua TV. Hatua TV with you everywhere. Instagram ni Hatua TV, tunapatikana vema kwa jina hilo hilo. Chao.